Kipenzi changu Suasua, huyu aliyeko mbele yako anaitwa Ambilikile, ni mmoja kati ya marafiki ambao wanatambua nusu ya maisha yangu. Hivyo basi ni vyema kama tukimpatia kadi ya mwaliko ya harusi yetu.
Asanteni sana, lakini pia nashukuru sana kwa kumjua shemeji. Natambua ya kwamba niliishi, lakini sikutambua kama inaweza ikatokea siku kama ya leo. Natumai itakuwa ni siku ya furaha sana mbele yenu, lakini nyuma yangu ni huzuni. Ni kwa kuwa tu mtu ambaye nilimzoea na kuishi naye kama dada yangu, natumai sitomwona tena siku za maisha yangu. Shemeji, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nanukuu maneno yake kama alivyoyazungumza, ya kwamba mimi natambua nusu ya maisha yake. Nahitaji nikuulize swali moja. Je, wewe unatambua hata robo ya maisha yake? Hmm? Nafikiri jibu itakuwa ni hapana, hautambui hata robo ya maisha yake. Hivyo basi, acha niwaombe radhi kwa kutoshiriki katika harusi yenu, maana siku moja mbele sitokuwepo. Natumai nitakuwa msibani. Nafahamu hamwezi mkagairisha harusi sababu ya msiba. Kiukweli nawapenda sana. Acha mimi niende, ila nawatakia maandalizi mema. Shemeji, uko bomba. Dada, kwaheri, mimi naenda.
Msiba? Huyu anataka kujinyonga. Ambilikile!
Hapa kuna sitofahamu.
Life has a sound, shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside without saying a word. Some carry problems so heavy, even if they try to explain, no one can truly fix them. This world is full of secrets. There are pains you can go through for a very long time without seeing.